Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Huu ni mwendelezo wa ile stori ya hifadhi ya Mpanga Kipengere iliyopo mkoani Njombe, na kama ilikupita ile sehemu ya kwanza, basi gusa neno Kifanga TV hapo chini, litakupeleka moja kwa moja kwenye wall yetu, na huko ndiko ambako utakwenda kuiona ile story ambayo inaelezea kuhusiana na hifadhi hii ya Mpanga Kipengere. Sasa leo tunakupeleka moja kwa moja kwenye pango la Chifu Mkwawa, chifu wa Wahehe, chifu ambayo Wahehe wana historia naye mpaka leo hii. Sasa cha kufanya, ungana na sisi Kifanga TV ili kwenda kushuhudia mambo mengi usiyoyajua kuhusiana na Chifu Mkwawa. Huko utaona maji ya baraka, maji ambayo Mkwawa wakati anaumwa alikuwa akinywa anapona. Mpaka wakati huu watu wanasema wakienda kwenye hifadhi hii wanakwenda kunywa maji haya ya baraka, na unanuizia chochote ambacho unakihitaji na unakipata.
Mwingine tena hapa tuko katika himaya ya Chifu Mkwawa. Katika eneo hili kuna baadhi ya masharti ambayo inabidi tupeane kabla hatujaingia kwa Chifu Mkwawa. Sheria, ukienda sehemu yoyote au kwa mtu yoyote, inabidi ubishe hodi ili yeye mwenyewe aukaribishe uweze kuingia na kupeleka shida zako au hoja zako. Kwa hata hapa pia kwa Mkwawa kuna sheria zake. Cha kwanza, hauruhusiwi kuingia bila kubisha hodi. Lakini pili, hauruhusiwi kuingia ukiwa unaongea, yaani inabidi uingie ukiwa kimya kimya. Kwa hiyo mimi kama mwongozaji wenu nitabisha hodi, then nitawaruhusu ili tuweze kuingia, lakini haipaswi mtu yoyote kuongea mpaka mimi nitakapowaruhusu kwamba tunaweza kuongea. Hapa naenda kubisha hodi, baada ya kubisha hodi nitakuruhusu ili tuweze kuendelea na safari kwenda kwa Chifu Mkwawa. Karibu. Karibu kwa Chifu Mkwawa.
Hapa naruhusiwa kuongea sasa. Hapo sawa. Asante sana mtazamaji, hili ndio eneo au hii ndio nyumba aliyokuwa akiishi Chifu Mkwawa, na mwongozaji wetu yupo kwa ajili ya kutuelezea ili tujue kwa undani zaidi.
Mwenyeji wetu, hatuwezi kudondokewa hapa maana da tumeenda mbele kidogo.
Hapana, hapa huwezi kudondokea kwa sababu ni eneo safi na huu ni mwamba, kwa hiyo kudondoka ni ngumu sana.
Na huu kati ya ile miamba mitatu huu ni mwamba gani?
Huu hapa ni mwamba Tabaka ambao unaelekea kwenye mwamba Geu.
Okay. Haya, karibu sana.
Asante. Karibu kwa mara nyingine tena. Karibu kwa Chifu Mkwawa. Hapa ndo makazi yake au eneo ambalo alikuwa akijificha au akiweka makazi yake kwa muda. Chifu Mkwawa kwa ufupi alikuwa ni chifu wa Wahehe kutoka Iringa. Kwa alikuwa anatoka Iringa anakuja kwa mguu mpaka eneo la hapa Kimani. Nikurudishe nyuma kidogo, tulikopita kilomita kadhaa mbele nyuma, tumeona lango la ishara la Mto Mkwawa. Hilo ni eneo ambalo chifu alikuwa ameweka walinzi wake au maaskari wake. Anayefika pale lazima aonyeshe ishara ili aweze kuruhusiwa kuja katika eneo hili. Na akiisharuhusiwa atapita njia ambayo tumepita mpaka eneo la hapa. Akifika hapa, njia ambayo ilikuwa inatumika sasa kwa ajili ya kuja kuonana na chief ilikuwa ni eneo hili hapa. Ingawa sisi tulichokifanya tumeona haiwezekani kuja kwa chief direct, tumeona tuzungushe kidogo ili tuweze kuja kwa chifu. Alipokuwa anakuja huyo mpelelezi kwa chifu, alipokuwa anafika hapa ilikuwa ibidi agagae. Kugagaa maana yake anatambaa hivi kwenda kwa chifu ili kuonyesha heshima mbele ya chifu. Kwa hiyo ilibidi agagae. Akifika mitaa kama hapa, chifu alikuwa amekaa mitaa kuanzia hapa kwenda huko. Nitakuelezea kwa nini hii ipo hapa. Akifika hapo anajitambulisha yeye ni nani, ametokea ukoo gani. Akishajitambulisha chifu atamruhusu, lakini hiyo haikuwa sheria kwamba chifu amruhusu. Anaweza akamruhusu au asimruhusu. Chifu alikuwa anamruhusu vipi? Chifu alikuwa na usinga, mkia wa mnyama, anamgusa kichwani. Baada ya kumgusa huyo mtu, manake amesharuhusiwa kukaa na kuongea na chifu moja kwa moja. Haikuwa rahisi kuonana na chifu kwa macho, ila ukiona umeruhusiwa, manake una bahati kubwa kuonana na chifu. Hiyo ni mojawapo ya wapelelezi. Katika eneo hili alikuwa chifu akitumia kwa ajili ya maficho yake na pia na kazi zake mbalimbali. Eneo hili sisi tuliopo hapa ni sehemu ambapo alikuwa anatumia kulala. Hapa kuna kitanda, lakini eneo lile pale kuna maji ambayo utaenda kuona. Hayo ni maji ya baraka ambayo alikuwa akitumia chifu kama chifu. Nitakuelezea kwa nini aliyatumia kama maji ya baraka. Lakini eneo lile pale ilikuwa ni eneo ambalo alikuwa akiota moto, akipashiwa maji kwa ajili ya shughuli tofauti tofauti, lakini pia alikuwa akitumia kwa ajili ya kula. Kwa hiyo eneo hili ni mojawapo ya vitu ambavyo vilibaki toka miaka 800, mwaka 1800 huko iliyopita. Kwa hiyo hili ndio ilikuwa eneo lake ambalo alikuwa akitumia. Kwa ufupi tu, hapa tuna vitu ambavyo vilibaki ambavyo vipo ambavyo alikuwa akitumia chifu kama chifu miaka ile. Cha kwanza kabisa napenda nikuonyeshe mtazamaji wa Kivanga TV. Kwanza kabisa tuna kifaa hiki. Hili ni jiwe ambalo lilikuwa likitumika kwa ajili ya kwenye kufua vyuma. Pale chini kuna tanuru tumeipita. Hii ni mojawapo ya jiwe ambalo lilikuwa likitumika miaka hiyo kwa ajili ya kutengeneza silaha na vyuma vingine. Lakini vile vile kuna kitu kama hiki. Hiki hapa kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kushape au kutengeneza silaha. Hiki ni chuma kimefuliwa. Wanachukua silaha kama unahitaji labda size ya aina gani. Hiki kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kutambua size ya silaha ambayo unataka uitumie. Kwa hiyo walikuwa wanachukua ile silaha wanaweka huku. Baada ya kuweka huku kama dakika ngapi wanaweka kwenye maji. Baada ya kuweka kwenye maji, maji kinakuwa ni cha moto. Baada ya kuweka kwenye maji wanatoa kama dakika kadhaa, then wanapiga, wanatoa silaha ambayo imekamilika. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yake. Lakini vile vile hatujaishia hapo tu. Chifu alikuwa anakula. Kawaida mtu lazima ule ili uweze kuishi. Chifu pia naye alikuwa anakula.
Hii hapa ni pot au chungu. Hii chungu alikuwa akitumia kwa ajili ya kupasha maji, kupasha chakula au kupikia chakula kwa ajili ya kula. Kwa hiyo hiki ni mojawapo ya baki ambalo lipo. Lakini pia hatujaishia hapo. Tuna friji. Hii ni friji ya asili ambayo hii friji ilikuwa inatumika kwa ajili ya kupooza maji, lakini pia kwa ajili ya kutunzia dawa kwa ajili ya yeye chifu kwa matibabu yake. Kwa sababu chifu hakuwa mwenyewe katika eneo hili, alikuwa na muota ndoto pamoja na mtu wa kumtibu. Mtu wa huyo muota ndoto kazi yake ilikuwa ni anaota alikuwa anaota wingu jeupe na jeusi. Hilo wingu jeupe ilikuwa inaashiria kwamba eneo ambalo chifu anataka kwenda ni eneo safi, kwa hiyo chifu anaweza kwenda. Lakini wingu jeusi ilikuwa ni ishara ya kwamba chifu kama alitaka kwenda Karenga, inabidi aahirishe hiyo safari kwa sababu huko itakuwa hakuna usalama au hakuna amani kwa sababu ameota wingu jeusi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hivyo. Lakini pia bila kuishia hapo, chifu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda usafi. Chifu alikuwa ni mtu ambaye anaoga. Hii hapa ni mojawapo ya jiwe la kusugulia gaga. Yaani alikuwa anachukua anajisugulia kama ilivyo sasa hivi tamaduni za sasa hivi. Kwa hiyo chifu alikuwa anatumia kwa ajili ya kusugulia gaga, na hiki ndio kilichobaki kama mojawapo ya vitu ambavyo alikuwa anatumia chifu. Lakini bila kuishia hapo, chifu pia vile vile alikuwa, hiki tunachokiona ili ni fuvu la nyani. Huyu nyani huyu alikuwa akitumiwa na chifu kwa ajili ya kufanya matambiko. Chifu alikuwa anafanya matambiko kwa ajili ya ibada. Pindi kile hamna Yesu Kristo, hamna Mtume Muhammad. Kwa alikuwa akitumika hii kwa ajili ya kufanya hizo ibada. Kwa hiyo alikuwa anatumia huyu mnyama kwa ajili ya kupata connection yeye na miungu, ili anaongoza vipi jamii, anaendesha vipi nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo alikuwa akitumia mnyama wa aina hii. Lakini pia bila kuishia hapo, hii hapa ni mojawapo ya chakula ambacho alikuwa anakula. Hii ni mifupa inatoka, ni mifupa ya ndege. Kwa hiyo chifu alikuwa akila baadhi ya ndege ambao wanapatikana katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere. Kwa hiyo ni mojawapo ya ishara au mojawapo ya vitu ambavyo vipo kwamba chifu alikuwa akitumia au alikuwa anatumia katika eneo hili. Kwa ufupi ndo hivi vitu ambavyo alikuwa anatumia, lakini kingine ni kwa upande wa nyuma hapo. Hiki ni kitu ambacho alikuwa akitumia. Hiki ni kinu cha asili. Ndugu mtazamaji wa Kifanga TV, hii ni eneo ambalo alikuwa akitumia kwa ajili ya kusaga chakula au mtama au ulezi. Alikuwa akitumia vipi? Akiweka mtama au ulezi mahali hapa, anasaga, wana grind kwa staili hii. Alikuwa anasaga kwa staili hii miaka ile kabla ya hivi vitu vya sasa hivi havijakuwepo. Kwa alikuwa akisaga kwa staili hii, then hapa anaweka kifaa. Akishamaliza kusaga anasukuma hivi, inadondokea hapa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Lakini vile vile alikuwa akichukua ili kama nani magadi kwa ajili ya kupata chumvi, akifanya kama style kama hii, akisaga anakuwa tayari ashapata chumvi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya vitu ambavyo alikuwa akitumia yeye kama chifu. Kwa kweli hii yote ni Mpanga Kipengere, hii yote ni Kimani. Huwezi kupata sehemu nyingine tofauti na Mpanga Kipengere. Kwa kweli karibu sana TAWA. Hii ni eneo ambalo limehifadhiwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA. Ni eneo ambalo linavutia na linapendeza. Kwa kweli ni eneo ambalo unaweza ukaja ukajifunza historia ya Chifu Mkwawa. Karibuni sana, asante kwa kuangalia Kifanga TV. Karibuni sana na asante pia kwa kuangalia Karibuni sana na asanteni kwa kuangalia Kifanga TV. Karibu.
Nianzie kwenye
Lakini mwenyeji wetu tunaona pana mchwa umeota hapa. Pana kama udongo umekuwa mwingi, hii sababu yake kubwa ni nini labda?
Okay, asante kwa swali zuri sana. Huu mchwa kuwa mahali hapa, ili ndio ilikuwa eneo ambayo chifu alikuwa analala. Na hapa nyuma au kwenye huu mchwa ndio kuna kitanda cha chifu. Hii ilitokana na nini? Baada ya chifu kufariki kule Karenga au kujiua kule Karenga, maaskari waliokuwa mahali hapa hawakupewa taarifa. Kwa walikaa wamelinda, hawajui kinachoendelea. Ilitokea vipi? Kuna mchwa walitokea kule wakaja. Baada ya kuja, walipofika mahali hapa wakavamia hiki kitanda. Baada ya kuvamia hiki kitanda wakakifunika moja kwa moja. Hiyo ilipelekea sana hawa maaskari kufikiria kwa nini kitanda cha chifu kimefunikwa. Ikatokea, kumbuka muda huo hawana mawasiliano kati ya hapa na Karenga. Hakuna askari ambaye ameenda kule. Kwa hiyo ilifika hatua wapewe taarifa kwamba kuna ishara 1 2 3 ya huyu mchwa. Mkiona hiyo mjue kwamba chifu ameshafariki, hatuko naye. Kwa hiyo walipofika mahali hapa, walivyoona hiyo ishara wakaamini kweli chifu ameshaondoka. Kwa hiyo hii ndo sababu mojawapo ya kwamba baada ya chifu kufariki, hii eneo lake likawa limefunikwa na mchwa kwa sababu chifu hayupo tena, au ni kwa ajili ya kufunika ili watu wasielewe kwa chifu alikuwa analala kwenye kitanda gani, kwa sababu chifu alikuwa ni mtu mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa ndio maana ilibidi ifunikwe na mchwa.
Okay. Nashukuru sana.
Kama nilivyokwisha kuelezeni, eneo hili ni eneo bado tupo kwenye hema ya Mkwawa. Eneo hili lilikuwa likitumika kwa ajili ya, haya ni maji ya baraka tunayoyaona mahali hapa, ni maji ambayo alikuwa akitumia chifu. Ilikuwa kuwaje mpaka akatumia kama ni maji ya baraka? Chifu alikuwa anaumwa, aliumwa kwa muda mrefu. Mganga wake au tabibu wake akawa ameshindwa kumtibu chifu. Anajaribu dawa hii inakataa, anajaribu hii inakataa. Chifu yeye alikuwa amelala, aliota ndoto. Baada ya kuota ndoto, hiyo ndoto ilimweleza kwamba sehemu mojawapo ya hili pango kuna maji yanachuruzika. Kwa hiyo aliambiwa aende pale ayanywe au ayachukue kwa matumizi yake mwenyewe, baadaye atakuwa vizuri kwenye ndoto. Alichokifanya chifu baada ya kuamka kwenye ile ndoto, ilibidi atoke, alikuwa amelala kule. Baada ya kufika mahali hapa akakuta kweli kuna maji, maana hata yeye mwenyewe alikuwa hajayaona. Baada ya kufika hapa alichukua maji kama inavyoonekana, alichukua maji akanywa, mengine akajimwagia, akanawa. Baada ya kunawa, ile ugonjwa uliokuwa unamsumbua ukawa umepona kuanzia muda ule. Kwa hiyo toka muda ule haya maji akasema haya ni maji ya baraka. Na chifu pia alikuwa akitumia haya maji, ananyunyizia kwenye haya maporomoko, anaamini akishuka kule chini kila kitu, mazao na kila kitu kitakuwa vizuri kwenye nchi yake ya Tanzania, kwa sababu haya maporomoko ya Kimani yanaenda mpaka Rufiji kule, Ruaha kule. Kwa alikuwa anaamini nchi yake kupitia maji haya ya baraka, akichukua kidogo akanyunyizia kwenye haya maporomoko, anaamini kwamba kule kote watafaidika kupitia mazao au mambo mengine na mifugo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ni maji ya baraka ambayo mgeni au mtalii ukitembea katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere, kwa kweli utajifunza na utaweza kuona jinsi haya maji yanavyotoka au maji yalivyo, na ni maji masafi kabisa, unaweza kunywa au kunuia jambo lako ambalo unataka kulifanya, aidha biashara, aidha kitu kingine ambacho unahitaji ukafanikiwa. Karibu sana Mpanga Kipengere.
E bwana, mtazamaji wa Kifanga TV, nasi kama Kifanga TV tumeona tusiwe nyuma, tuje kwenye haya mapango ya Mpanga Kipengere tujifunze historia nyingi hususan ya chifu, na kama alivyotuelezea mwenyeji wetu, nasi kama Kifanga TV tumeona na sisi tupate maji ya baraka. Tupate maji ya baraka ambayo yalimponyesha chifu.
Kwa na sisi tunaamini katika hayo tutapona. Kama kuna shida yoyote inatusumbua basi tutapona. Lakini na nyie kama watazamaji, karibuni sana Mpanga Kipengere, mjifunze, lakini pia muone maji ya baraka, lakini mianywe pia, mnuizie kile ambacho mnakuwa na shida nacho. Naamini kupitia maji haya utapata na utatatuliwa tatizo lako lolote. Basi Kifanga TV na sisi tunanawa maji ya baraka, maji ambayo yalimponyesha chifu. Aisee, ni maji masafi kabisa. Ngoja tunywe. Asante sana jamani, karibuni sana Mpanga Kipengere. Endeleeni kufuatilia Kifanga TV, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini kama mnataka vitu vingi vije, tutaendelea kuwaletea sisi kama Kifanga TV, tupo karibu na nyinyi. Asanteni sana.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited, popote tunakufikia.